Songa mbele ni kwamba shughuli za kuwapiga msasa maafisa 10 wanaokimezea mate kiti cha mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa mashtaka ya jinai DCI zimeanza. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya George Kinoti kujiuzulu mwezi jana. Mahojiano haya yamefanyika hii leo katika chuo cha mafunzo ya serikali kule Kabete. Ian Keitani ametuandalia taarifa hiyo.
Ya Rais William Ruto kutangaza kujiuzulu kwa mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai George Kinoti aliyeongoza idara hiyo kuanzia mwaka 2018. Takriban maafisa 253 walituma maombi ya kumrithi Kinoti, miongoni mwao wakiwa ni maafisa wa ngazi za juu katika vitengo tofauti vya usalama nchini.
Today marks the onset of our interviews to fill the vacant position of the Director, Directorate of Criminal Investigation. It's good to confirm that we did receive 253 applications at the close of application timeline on the midnight of 6th October 2022. We proceeded to review and peruse over all these applications, and we looked at all the requirements that we asked for, and we shortlisted 10 best candidates.
Kama ilivyoashiriwa kwenye katiba, Tume ya Taifa ya Huduma kwa Polisi iliorodhesha jumla ya maafisa 10, miongoni mwao wakiwa ni maafisa wa kitengo cha usalama walio na uzoefu wa zaidi miaka 30, waliofika mbele ya tume hiyo hii leo kujibu maswali tete kutoka kwa tume hiyo. Maafisa hao 10 walifika mbele ya tume hiyo mmoja baada ya mwingine, huku Amin Ibrahim Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha masuala ya maafisa wa polisi na aliyekuwa wa kwanza kufika mbele ya tume hiyo akiwa na imani tosha ya kuwa atateuliwa kama mkuu wa idara ya DCI baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo, akielezea malengo yake iwapo atatoa uteuzi huo.
My expectation is that I'll be the next DCI. Well, mine is basically to give strategic direction to the directorate, how I should see how I can operationalize the political manifesto of our Kenya Kwanza government.
Baada ya mahojiano hayo, majina hayo yatawasilishwa kwa Rais William Ruto kwa uteuzi wa ni nani atachukua mikoba yake George Kinoti. Ian Keitani, LookUpTV.